Takriban watu 7 wameuawa katika mashambulizi ya Urusi ya ndege ndogo zisizokuwa na rubani katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev na mji wa mashariki wa Sumy. Naibu mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, Kyrylo Tymoshenko, ametuma ujumbe katika kurasa za mitandao ya kijamii kwamba ndege hizo za Urusi zimeshambulia katika miundombinu ya kiraia ikiwemo majengo ya makazi. Meya wa Kiev, Vitali Klitschko, amesema miongoni mwa waliofariki ni pamoja na mama mwenye ujauzito wa miezi 6. Katika hatua nyingine, kile kinachoonekana kuiunga mkono Ukraine, Umoja wa Ulaya umekubaliana kutoa misaada mbalimbali ikiwemo mafunzo kwa askari jeshi 15,000 wa Ukraine kuanzia mwezi ujao, kupeleka silaha pamoja na ufadhili wa kifedha. Miji mbalimbali ya Ukraine ikiwemo ile ya kimkakati imeendelea kushuhudia mashambulizi ya Urusi wakati mapigano hayo yakielekea katika mwezi wa 8. Jitihada za kimataifa za kusaka suluhu zimegonga mwamba.